Ibada ya leo. Na leo tulikuwa tuna celebrate our fathers, na nikawa na ujumbe ambao sitaki tuseme nini, but it's all about the heading itakuwa tu fathers ama a father. Okay, unaweza andika a father ama fathers venye utaichukua. Na unajua jina father ilikuwa tu translated, lakini ukiangalia kwa Kiebrania, maana Biblia yetu ilikuwa imeandikwa kwa Kiebrania, tunaona Abba. Abba inamaanisha yule mtu ambaye anaweza protect, yule mtu ambaye anaweza sustain, yule mtu ambaye anaweza defend, na yule mtu ambaye anaweza provide. So a father si ati utaitwa tu baba. In any way mtu atakuita baba, si lazima ukuwe ni wewe ndio umemzaa, either unamlea kiroho, maybe wewe ni biological father, ama yule mtu kuna mahali una mentor, unatembea na yule mtu. Maana tumeambiwa bado yule mtu ni mentor, yule mtu ni provider, yule mtu ni protector. Kama kuna mtoto mahali unamprotect, kama kuna mama mahali una protect, still you are a father. Ninajua watu hapa, kuna mtu ako na baba, kuna mtu ako na mume. Hata kama hauna ule mume, kuna brother yako mahali, kuna babu yako mahali, kuna watu tuko na watoto wavulana ambao tunataka tuwaombee kesho wakuwe wa baba. Kama hujabarikiwa na huyo mtoto mvulana, leo pia utabarikiwa, si ndio? Lazima tukue na huyo mvulana. Na tunaposikia kitu kama mwanaume ama father, tunajua shetani amekuwa akipigana sana haswa na kizazi cha wanaume. Sawa sawa. Anataka hiyo generation iishe, anataka hiyo part ya wanaume iishe, ndiposa atadili na wanawake jinsi anavyotaka. Unajua sisi kukua manipulated inakuanga rahisi, sisi kukua convinced inakuanga rahisi. Hata wale ambao mumeoa na hamjaoa, eh? Wasichana wangapi mnadanganyanga huko nje? Eh? Si kuna mtu hata hapa tu ashatuma message ya uongo, anadanganya mtu. Na by the way tunaingianga box, hivyo ndio Mungu ametuumba. Kuna mtu alidanganya bibi yake, oh niko na gari, na ameomba suti hiyo siku. Eh? Ameomba suti, akaenda akatongoza nayo msichana wa wenyewe, ameomba mpaka nyumba, akaomba mpaka kiatu, only ever to kuingia kwa box apate ule mtu, kumbe oh, analala kwa babake pale sitting room, surely. So sisi tunakuanga kwa hiyo kitengo sana. Anything unatuambia sisi hubelieve haraka, na ndio maana shetani anapigana na kizazi cha wanaume akimalize. Na hata wakati wa Edeni tunaona shetani alimtafuta nani? Alimtafuta Eva. Akajua Eva naye nitadili naye haraka, maana Adam alikuwa ashashika zile sheria, lakini akajua huyu ni mdhaifu, kwa njia moja nitashughulika na yeye. Sawa sawa. So leo tunataka tushughulike na wazazi na wababa haswa, na niko na story tu ambako ninataka niseme, na tutaangalia mahali ambapo hawa wababa walikuwa perfect ama hawakuwa perfect. Kukakuwa na wababa wawili, na huyu mmoja akakuwa maskini na huyu mwingine akakuwa tajiri. Na nikiongelea tajiri ninasema yule mtu ambaye ni tajiri kwa kiwango ambacho mtoto angechukuliwa na V8 anapelekwa shule, ama hata chopa Parents Day chopa inaenda pale shule, so walikuwa well off. Na huyu mwingine akakuwa maskini, but watoto wao wakawa wote wanasoma kwa shule moja. Huyu maskini akawa na mtoto mmoja na tajiri akawa na watoto wawili. So tajiri si dereva anachukuanga watoto akiwapeleka shule, tajiri ameenda kutafuta pesa, ako busy, ako kwa conferences, ako kwa meetings, ako majuu. So yeye kila kitu alikuwa na sort na pesa, anafanya everything. Au huyu maskini naye alikuwa anaamuka kwa sababu mtoto wake hawezi enda shule peke yake, lazima angemsindikiza paka pale shule. Lakini huyu mwingine kuna venye watoto wanaingia shule kistyle. So wale watoto wakasoma, ikafika siku ya kuhitimu, kugraduate, si wamesoma, wameanza hizo PP1 whatever whatever, wameendelea. Nikafika sasa siku ya kugraduate, na siku ya kugraduate ikaonekana si kila mtu unanunua kanguo kazuri, unabaia mtoto wako, mnaenda pale graduation. Sasa huyu tajiri alikuwa very busy na alikuwa held up. Akaamua juu sitaki mtoto wangu aibike pale, niko na watoto wawili na sitaki waaibike pale, nitaenda nikomboe watu.
Nikomboe watu wa tajriba ya hali ya juu, nitakomboa malawyers, nitakomboa walimu, nitakomboa watu ambao wataingia kwa ile uwanja. Lazima nitambulike, haya magari yanawakilisha upande wangu. So akafanya hivyo, akaenda akakodisha watu akawalipa na wakaenda pale kuwakilisha wale watoto wawili siku ya graduation. Lakini huyu maskini alitafuta tu nguo, hata kama haikukuwa sawa sana, lakini alikuwa amefunika uchi. Akaenda pale akiwa mwenyewe na akaenda akakaa kwa kiti. Ikaonekana wale watu ambao wamejaza zile viti ni wale watu ambao wametoka upande wa tajiri. Wakamaliza, wakagraduate, wakapewa certificate na wakaambiwa unaweza peana neno la kupongeza mzazi, ama unaweza sema kitu. Ukisha graduate unaambiwa useme kitu, either ushuhuda ama upongeze mzazi ama ushukuru hata shule. Ule maskini aliposimama, mtoto wake akasema tu yeye anashukuru babake, maana kwa hiyo journey, despite the challenges, despite the poverty situation, babake amekuwa present na amekuwa kwa maisha yake. So yeye anamshukuru na anatumai Mungu atakapombariki na kazi, babake lazima amuondoe katika yale maisha ya uchochole ambayo alikuwa ndani. Mtoto akakaa, si speech yake imeisha. Unataka kusema nini? Na hiyo tu ndio speech yako. Ulizaliwa ukaishi ukakufa. Unataka tuseme nini na huku kuwa mtu mkubwa? So speech yake iliisha hivyo. Na hawa watoto watajiri waliposimama, watu wanasongeza vitambi zao na makoti. Mtu anajua lazima mtoto atasema kuna pilot, lazima mtoto atasema kuna lawyer mahali fulani, babangu ametuma mtu mkubwa, ametuma rais. Lakini wale watoto waliposimama, mdogo akaangalia mkubwa akamwambia, wewe unaweza peana speech. Mkubwa akasema, ndio sisi tumekuwa na kila kitu, hatujailala njaa, hatujaiishi maisha ya uchochole, hatujawahi teseka, na tunashukuru sana baba yetu kwa kutuweka kwa maisha mazuri hivyo. Lakini kwa hiyo safari yote baba yetu hajawahi kuwa. Tunapotaka maombi hayupo. Tunapotaka mtu wa kutupea neno baba yetu hayuko. Tunapotaka mtu wa kucheza na sisi hayuko. Tukichungulia kwa rafiki yetu tunaona baba yao hata kama amerarukiwa na manguo amesimama naye kwa uwanja wanacheza. Sisi kitu ambacho tunataka kufanya wakati tumehitimu na tumepewa shahada zetu, sisi tunaenda kwa huyu mzee maskini, na kuanzia leo huyu ndiye atakuwa baba yetu, maana maisha ambayo imebaki tunataka baba ambaye atakuwa kwa maisha yetu. Unaweza imagine ujumbe gani ambao hawa watu walipelekea baba yao ya hawa watoto, na yule baba alihisi namna gani? Ninaongelea baba ambaye kwa kizazi ambacho tuko kuna wababa ambao wameamua kukua absent. Watoto wetu wanaperish, ndoa zetu zinaanguka, na kuna wababa ambao wangesimama kutuambia kuna hili linaenda vibaya na hili linaenda vibaya, lakini wameamua kunyamaza. Watoto wetu wanaangamia. Ndio kuna baba pale, lakini wameamua kunyamaza kwa sababu huyu mtoto si wangu niliyemzaa. Huyu mtoto si wangu, siitanishwi na yeye. Unajua saa hii kuna vijana hapa wanataka kuoa, pastor. Fanya your part. Devi anataka kuoa. Mwambie mwenyewe akatae, lakini si unyamaze. Devi aende atuletee mambo ingine katika ibada na tutanyamaza. Kwa sababu hatutaki kuongea Devi atatoka katika ibada. Hatutaki kuongea kwa sababu Elvis atakasirika. Mwambie Elvis ukitaka, wewe ni Mkristo umeokoka, oa hivi na hivi na hivi. Kuwa present kwa maisha ya ule kijana. Maana nyinyi ndio baba mwenye Mungu ametupea hapa, wenye Mungu ametuletea katika ibada. Tunataka mtuongoze katika haki. Wanaume wangapi wako huku nje walitoka katika ibada wakaanguka kule nje, na wababa walikuwa katika kanisa. Siongelei watumishi, ninaongelea mtu ambaye mimi nimeokoka leo, nimekupata hapo ukiwa umeokoka na hutaki kunishika mkono katika safari ya Ukristo. Leo hii ninataka wazee. Unajua kuna mwenye atasema na anahubiri yeye ni mzee. Ninashukuru kwa sababu hii ujumbe ililetwa kwa mama ambie wazee. Angekuwa mzee mwenzenu Maybe mngepuuza. Lakini Mungu ameleta kwangu niambie wazee, kuna mtu mahali pale kikazi anataka umshike mkono. Kuna mtoto pale yatima anataka umshike mkono. Kuna mtoto pale mwenye kupeana mimba alipeana na akaleft venye alikam. Ule mtoto anataka usaidizi. Lakini tumenyamaza tu kama wazee. Dunia inaisha tu na tuko tu pale. As long as mi nyumba yangu iko sawa, I'm okay. Watoto unaowalea watakaa na nani? Watakaa na sisi wale ambao uliwachana na sisi tukaharibika, na tutawafunza njia ya ulimwengu. Tunataka wazee ambao wako present kwa maisha ya watoto wao. Leo tunaendelea kujua roles of a father in the society. Roles of a father in the society. Ya kwanza, lazima baba akuwe mtu anaweza provide. Your role is to provide. Ana provide nini? Ana provide chakula, ana provide mavazi, ana provide protection, ana provide wisdom, ana provide knowledge. Mbona tunaitanga Mungu baba? Kwa sababu ni mtu ambaye sisi tukishafika mwisho tunarudi kwake, tunamwambia baba, nimerudi. Na wewe kama mwanaume umewekwa mfano wa Mungu. Ushaisikia wakisema, wakiita wanawake kwa Biblia wakisema mfano wa Mungu, wanasemanga men. Hata sisi wanawake tumewekwa hapo ndani ya wanaume juu mimi ni wewe, si wewe ndio mimi. Na by the way, hata kwa hizi nyumba ukipata mama nyenye nyenye, angalia mzee. Ukipata ndoa inavunjika, angalia mzee. Kuna mahali hakuweka in order. Nyinyi mumewekwa in a way ya kuweka order. Sijasema sasa wewe ni kuambia watoto nyamaza, lala, amuka. Kuna njia ambayo inafaa uongoze kama baba. Kuna wale wa baba pia nao wako too much. Sijui nani amewapea hiyo authority, and that's why pia mnatumislead. Tembea, rudi. Nani amekwambia ucheke? So hata tukikaa kwa kanisa unacheka hivi ukiangalia mzee, anaweza kuwa anakuangalia na macho mbaya. Kindly, wacheni tucheke please. Kuna tu mzee amefinyilia mtu, huyu mama hata hawezi cheka, atacheka akirudi hivi. Akikula, anakula akiangalia mzee, kwa sababu mzee atamwambia hiyo ni gorogoro umemaliza. Surely. Hiyo ni yako, hiyo ni authority umejipea. God anasema hawa watu wahakikishe wako sawa. Kuna ile authority God amekupea, si ya kujitakia. Hiyo ya kujitakia mnaijua. So lazima mwanaume akuwe yule mtu anaweza provide. Mi naonanga hapa kwa kanisa sometimes kitu inaitishwa wamama tu, okay, wamama wanajikakamua, lakini kuna vitu zenye wakiitisha lazima tu mzee ainue mkono. Saa hii keyboard ikiharibika, mi hata sijali, mi hata sitaki kujua kutaenda aje, lakini kuna mtu anajua buttons ziko na shida. Utaona Elvis ameinua mkono, utaona chairman anainua mkono, unajua leo amekuja akaanza kutengeneza ingine hapo. Mi singejali, mi ningekuja tu niseme kwani microphone hazina betri, kwani kunaendaje kwa hii kanisa? Haidhuru, wacha tupige kelele twende. But they realized wakiwa wanaume kuna kasoro pale. So kuna vitu vinapoenda kasoro hapa ni hao watashughulika, mi sitashughulika. But tunaambiwa wanaume inafaa to provide. Jiangalie, una provide mahali. Wewe ni firstborn kwenu, are you providing for your younger siblings? Wewe ni baba pale, wewe ni babu. Are you doing your roles? Are you playing your roles? Maana tumeambiwa lazima tu provide. Tusome Luke 15 verse 17 hapo. But sitaki verse 17, tutaanzia hapo juu. Maana inaongelea, no, wacha tusome 17 according to our first point. Luke 15, tusome hiyo 17. Luke 15 verse 17. Nataka tusome hiyo 17 kulingana na point ya kwanza ambayo tuko nayo. Kuna mtu amepata? Hata Kizungu, hata Kiswahili, twende kazi tu, zote ziko sawa. Asante sana. Bas, mmoja asome Kizungu, mwingine Kiswahili. Hizo ndio baraka za wazee. Haya, mwenye amebaki tafuta hiyo imebaki.
Lakini alipozingatia moyoni mwake, akasema, ni watumishi wangapi walioajiliwa na baba yangu ambao wana chakula cha kuwatosha na kusaza, bali mimi hapa nakufa kwa njaa.
Yes. Bali mimi hapa ninakufa kwa njaa. Huyu tunaongelea the prodigal son, mwana mpotevu. Tusomee kwa Kizungu kama umepata. Unajua kuna wazungu hii area.
Luke 15:17. But when he came to his senses, he said, "How many of my father's hired workers have food enough to spare? But he hunger."
Yes. Huyu alikuwa mwana ule mdogo, na tunaona ni mwana mpotevu. Alipoamua akaona yeye amefika kile kiwango cha kutaka kujitegemea, akamwambia nipe urithi wangu. Na babake akampea. Na alipompea babake hakujua kunaenda namna gani. Mtoto alijitoa. Akaenda nchi za utumwa ama nchi za ng'ambo. Akaenda akakula ile mali yake yote huko kwa nchi, zile nchi ambazo alienda ndani. Saa hii kama mimi nipewe fedha za Kenya hata kama ni milioni 10 na niende USA, be rest assured baada ya miezi 2-3 I'll be back, cause hizo pesa zitakuwa useless kule USA. Currency yetu na ya huko iko tofauti. Ama niende UK kidogo tu miezi 2-3 I'll be back, juu pesa zishaisha. Huyu alienda na akapatana na watu kule na akaponda ile mali na akatumia kile chochote alichokuwa amepewa na akabaki hana. Akaamua kula na nguruwe. Alipokuwa anakula na nguruwe akaangalia ule uchafu, akaangalia jinsi alivyokuwa aking'ang'ania na nguruwe, analala pale, anakula hapo, haogi hapo, hana mavazi. Akajirudi kwa mawazo akasema, mbona ninahangaika hapa na kuna hata watumwa wafanyikazi kwa shamba la babangu, kwa lile boma la babangu, wanakula vizuri na wanavaa vizuri. Si angalau nirudi katika lile boma, hata kama nitakuwa mtumwa, lakini angalau nitakula chakula kilicho bora, nitavaa vizuri na nitalala mahali palipo pema. Akaamua kurudi. Alirudi kwa baba yake. Hawakusema alirudi wapi, wanasema alirudi kwa baba yake. Ndani ya society, ndani ya tuseme hizi enzi ambazo tunaishi, wangapi ambao sisi hukaribisha watoto wetu? Wangapi ambao mtoto wetu akitukosea, akienda, akirudi tutamwambia karibu? Wengi tunafuatanisha na laana, wengi tunamtupa, tunamfungia, wengine paka tunamtoa katika urithi, katika hiyo tuseme ukoo. Tunasema sasa huu si wa huo ukoo. Lakini tunaona huyu baba aliprovide round 1 na akaprovide round 2. Hata kama kulikuwa na changamoto. Sisemi mtoto uende ukue kiburi, ujue babako ataprovide, wewe unajua mahali unatoka. Huyo babako hata kuprovide hiyo round 1 ni ngumu. Lakini tunataka tuimize, tuseme kunaye mtoto anaweza anguka akateleza, tumkubali katika ibada, tumkubali katika familia yetu, turudishe huyo mtoto katika nyumba yetu. Mtu anaweza toka katika ibada akaenda akakuwa mlevi, akakuwa mwizi pale nje, na tunamhukumu, tunamuacha pale. Mbona tusikumrudishe, tuseme hata kama aliteleza, kunaye mwenye amesema tusamehe mara ngapi? Mara 7 70. Tumrudishe katika ibada. Sasa unaona venye wanaume wanauawa kiholela kinyama. Mtoto wako ukuwe umemtema akukule nje amaliziwe hivyo. Mimi sijui mbinguni kuko namna gani, na sisemi utahukumiwa, lakini angalia, ulimtupa ukakataa kujaribu jinsi uwezavyo, akaangamia kule nje. Unasema nilimpea haka kashamba akauza, sitampea kengine. Unaweza msamehe na umrudishe kwa mwili na umuongoze kwa njia za kupata shamba ingine. Watoto wetu pale shuleni, mtoto anaenda pale shule anakosa kukua maybe mstari wa mbele. Unamkataa, unasema ni mjinga kama mama yake. Ndio, anaweza kuwa mjinga kama mama yake. But mbona Mungu alikuletea huyo mtoto katika maisha yako? Ni kwa sababu anataka umprovidie. Sijasema yes, mnakuanga generous, you know how to provide. Mna provide mpaka kwa mipango za kando, mpaka kwa manyumba zingine. But here we are talking about ule mtu ambaye anakuona kama father figure. Unajua mimi nikiwa pale niko chini ya mzee.
Akikuja bila unga, mi namwangalia yeye, tutamkula na watoto juu tutaenda wapi? Si ni yeye inafaa alete unga. So tunamuona kama baba. Sasa you can imagine kuna mtu ilifaa uongoze. Huyu mama ilifaa muongoze kwa Ukristo. Wewe ndio umesema anaimbanga out of key, mama akatoka katika ibada. Wewe ndio umesema ana dancingi aje church, huyu mama ametoka katika ibada. Tunakungoja kama baba, you provide for us. Tunataka utuprovidie katika hii ibada. Pale kwa mtaa ninataka nikikutana na Kimani, ninataka nione Kimani una provide. Unapata Eva ako kwa mweshene kule, unakataa kuprovide knowledge na wisdom ndani ya Eva. Unasema aka kamama kana kuanga hivyo, aka katakufa vibaya. Of course nitakufa vibaya. Lakini si umeniona? Tutakutana siku ya hukumu. Si ndio? Wakuulize, si ulisema ni kabaya, katakufa vibaya, kalikufa vibaya. Sasa simama hapa na yeye hapa. Mbona hukumkataza? So Father, kazi yako ni kuprovide. Watoto wetu wasome. Wacha kujifinyilia. Hakikisha una provide. Huyu mtoto alirudi kwa sababu alijua babake hata kama atamkataa kwa sababu aliharibu mali, but alirudi akajua ataniprovidea kama mfanyikazi. Pea huyu mtu the second chance. Pea huyu mtoto a second chance. Mprovidie hata kama ni ya wafanyikazi. Father inafaa atu protect. Security. Unajua sijui mbona watu wanafanyianga hii kitu mchezo, but wanasemanga Waafrika tunaekanga kitanda wapi? Kwa ukuta. Alafu mzee analalia side gani? Hiyo side. Ndio kikitokea yeye nayo nayo, mimi nikiwa nimejifunika blanket. Wazee Mungu awalinde. Juu mimi nitalala tu hiyo side. So ikikuja mzee, ujue mimi siko. Wewe utangangana nayo nayo. Kitu naweza kusaidia ni nduru, by the way. Nduru tunajua sisi tunapiganga nduru hata mahali hakuna. Hata sasa hii mtoto akianguka pale utasikia sauti ya wamama nduru ikitoka. But hapo kwingine itabidi ung'ang'ane nayo nayo, alafu tutaona kama utashinda ama utashindwa. So mzee inafaa apeane protection. Watoto wetu tumewachilia, ibada tumeiachilia, hakuna protection. Tumeacha wamama wahubiri, tumeacha wamama ndio maasha kwa kanisa. Sisi kazi yetu ni kukuja tunakaa pale nyuma na tunaenda. Tunaacha wamama ndio wanaimba, juu wamama ndio wako na shida mingi. Tunakujanga tukililia watoto wetu, ndoa zetu, mababu zetu, baba yetu venye alitutesa tukiwa wadogo, oh sijui nini. Sisi ndio tunaendeza ibada, but tunaambiwa mzee inafaa kuwe protector. Lazima hata kama nitasimama hapa kwa madhabahu, kukuwe na mtu ambaye ananiprotect, kukuwe na ulinzi kando yangu. Mzee, wewe ndio unapeananga blessings. Mbona unakubali sasa wakati wa kunipa protection unipei? Nashukuru sana leo mzee alikuwa ananibariki akiniambia all the best, ukienda Mungu akuprotect. Unaona amenipea ile courage. Hata kama sikuwa na neno la kusimama hapa, automatically Holy Spirit atanipea. Lakini wengi wetu mama hana protection, watoto hawana, kazi yako ni nye. Sasa hii society imepindua wanaume wakakuwa wamama. Unapata mama ndio mjengo, mama ndio wapi. Na si ati hatujasema mama asiende mjengo, waende. Lakini we mzee unafanya nini? Umebaki kwa nyumba. Umekaa pale. Si ati kuna ule hana, ametafuta akakosa akarudi pale. But kuna ule tu amekaa, anangoja tu mama aende akuje na hiyo 50 bob tena amunyang'anye, aende nayo kulewa ama aende akafanye vitu zake. So kuna ile protection wazee tunataka katika ibada. Tunataka wamama tukisimama hapa, ninajua ndio mimi nimesimama kama pastor, but kuna mtu ako juu yangu ananipea ulinzi, kuna mzee ananilinda. Wazee inafaa mpeane protection. Tusome Psalms chapter 34 verse 4. Ninajua mnachoka, lakini tunalea hiki kizazi na tujue adui ameinuka kinyume cha wanaume. Ananyang'anya wanaume hekima, anawanyang'anya maarifa, ndiposa tuangamie. Saa hii ndoa ngapi zinavunjika? Ukienda tu unasikia mama analia. Ni wazee kidogo sana watasema huyu mama ni mbaya. But ukienda kuangalia mtu ana file divorce ni mama, kwa sababu amelia akachoka. Wewe ulikuja kwa hiyo nyumba kama msaidizi, but wewe umekuja ukakuwa the priest of the house. Wewe ndio kuomba, huyu ninaombea mzee, huyu ninaombea watoto, huyu jirani yangu. Sasa wewe ndio umekuwa priest of the house. Imebadilika. Tunataka protection.
Tunataka sahii tukitoka hapa, mzee uende ukae chini, uambie Mungu, na by the way, inafaa ni play role gani kwa hii kanisa, huku nje, kazini, shuleni, kila mahali, mahali ambapo mimi nikienda ninaitwa mzee. Unajua kuna wazee wengine wakienda mahali wanaitwa wamama, na hiyo ndio kitu tunakataa, kwa sababu washapinduliwa kukuwa wamama. Lakini mahali ambapo nitaitwa mzee, mahali ambapo nitaenda nisimame kama mzee, nikuwe mzee na unipee hekima ya kusimama mahali pale na kufanya kitu ambacho Mungu amenituma. Tusome hiyo Psalms 34 verse 4. Hawa wazee wetu Mungu amewabariki, lakini kuna tu vitu ambazo tusome.
Nilimtafuta Bwana naye akanijibu, akaniokoa kwenye hofu zangu zote.
Yes, huyu ni Daudi anasema alimtafuta Bwana naye akamjibu, akamuokoa na hofu zake zote. Daudi anaongelea kuhusu baba. Kuna watoto hapa, because ya hiyo kushauti kwako, mtoto hatawahi kuwa na courage. Mama hatawahi kuwa na sauti. Daudi anasema alimtafuta Bwana, alimtafuta baba. Huyu ni baba ambaye alikuwa anatafuta wakati uoga ulikuwa, lakini wakati alipata baba, ule uoga ukamtoka, na tunaona ujasiri ambao alikuwa nao. Wangapi ambao tunanenea watoto wetu baraka kama wazee? Wangapi ambao tunanenea hao wamama ambao Mungu ametupea baraka? Tunawadunisha, tumewapea uoga ambao Daudi anasema alitafuta Mungu, alitafuta baba. Tunapoendelea kutafuta baba, lazima wewe ukuwe baba katika ile nyumba. Tutatafuta Mungu kupitia kwako, cause you are the priest of the house. Lakini ukiwa umeniogopesha na mtafuta Mungu saa ngapi? Nitakuwa muoga, nitakuwa mnyonge, nitakuwa nashtuliwa na anything. Lazima wanaume to protect. Mwanaume, another role, lazima ukuwe mentor. Deuteronomy 6:4-7. Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia mstari wa 4 kwenda 7. Tusichoke. Wamama, tuko na wazee kwa nyumba hata kama hayuko hapa. Haya, tuko na watoto wavulana. Lazima tukienda kwa nyumba tutakaa na mzee tujifunze hawa watoto tutawalea kwa njia gani ambayo itakuwa njia ya Mungu. Tusome Kumbukumbu la Torati 6 tuanzie mstari wa 4. Kwa haraka tu, ninajua watu mmechoka, lakini siku ya wazee, wazee hawachoki. Nishaambiwa I'm safe. Kuanzia mstari wa 4 kwenda 7.
Sikia e Israeli, Bwana Mungu wako, Bwana ni mmoja.
Yes.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Amri hizi ninazokupa leo zitakuwa katika moyo wako.
Yes.
Wafundishe watoto wako kwa bidii. Nena kuhusu amri hizi uketipo nyumbani na wakati utembeapo njiani, ulalapo na uamkapo.
Umefika 8? 7.
7.
Sawa, fika tu hapo 7, tusiende hapo 8. Tunaona huyu ni mtu ambaye anapeana ushauri ambao ni ushauri wa kweli. Anawaambia jinsi watakavyofanya na familia zao. Anawaambia wafanye nini. Lazima wampende Mungu na moyo wao wote. Anawapea ushauri. Tunapea watoto wetu ushauri. Mbona kila kuchao unasikia watoto wavulana wanaendelea wakiconvert kukua wanawake? Mbona sahii tunasikia wanaume wanakataa kuwa responsible? Sahii mwanaume anataka sugar mami amweke mahali amprovidie and they are happy. Na wanakuja kwa mitandao wakibroadcast the way they are happy. Kwa sababu wale watoto hawajawahi pata mentor. Na ni kwa sababu wababa tulikataa, tulitema hao watoto nje. Mtoto akiangalia venye mamake ameteseka na yeye, venye wewe umekuwa ukimkimbiza, venye umekuwa ukimfanyia madharau, mtoto anasema sitaki nitese mwanamke mwingine mahali, nitakuwa venye nitakuwa. Wanaume wamekataa responsibilities in the society. Kama watumishi, ninataka hata saa hii pastors mko hapa, muite hawa vijana ambao tuko nao hapa, muanze kuwamentor at this age kabla waingie kule kwa ndoa. Maana saa hii tunafanya tu harusi, tunasema na kama mmekubaliana tuseme amen, ama mnasema ndio, sijaenda huko. Lakini tunasema hivyo, tunamaliza, tunavalishana chuma kwa vidole, tuna match pole pole, tunaenda kwa nyumba. Tukienda kwa ile nyumba, mimi na huyo mume mumeniunganisha naye, tunaenda kufanya nini?
Tunaenda kufanya nini kwa ile nyumba? Hatujapata mentorship. Wamama kidogo kuna kuanga na kale kaidia, vitu inafaa nifanye kwa nyumba. Juu wamama tunapenda kuropokwa. Lakini wazee, umeacha huyu kijana hivyo, kijana ameingia kwa ndoa, hajui ni nini inafaa afanye kwa ile ndoa. Wanakaa mwezi moja, mwezi mbili, ai, hii ndoa inakuwa moto. Tunasikia wako kwa law court, maneno imechangamka. Oh, imechemka. Yes, maneno imechemka, imekuwa hot. Kwa sababu gani? Hawakuambiwa jinsi ya kukaa. Basi hata kama ni wawili, kaa nao, waelezee kuko hivi na hivi. Kuna vitu ambavyo hii social media haitatusaidia. Mimi Eva nimeandika kitu hapa na uchungu, wewe umeigoogle umeipata, unataka ubebe hii kitu mpaka kwa ndoa. Google itatusaidia ndio, but itatusaidia kwa kuvunja zaidi. Wale ambao wanasema mengi wamekuwa wachache. Watumishi, nyinyi mumelelewa katika kizazi ambacho kilikuwa bado kinamwogopa Mungu, na hata hii kizazi kitamwogopa Mungu, kwa sababu sisi ambao wanaitanishwa na sisi, wale ambao wanatufuata tunashinda nao, watamtumikia Mungu juu tutawaonyesha njia za Mungu. Kaeni nao hata wawili watatu. Make sure hizi ndoa, make sure vijana wetu wanaenda katika njia za Mungu. Tunataka fathers ambao watamentor watoto. Mentor mtoto hata ambaye wakati atamaliza form 4 hana job. Mtoto ambao utamwambia unaweza lima, unaweza enda mjengo. Mbona watu mlikuanga na madegrees na mlikuwa mnaenda mjengo? Saa hii tumefunzwa wamama ndio tuna mentor watoto. Unaambia mtoto we mjengo hata matofali itakuangukia, kaa tu hapo. Mtoto anakaa tu akiwa tu hivyo, alafu sasa akishaoa nani atamulisha? Ni wewe utalisha huyo bibi na hao watoto na wajukuu, na utakapokufa be rest assured, wale watu umewacha kwa shida, na kwako makaburi itaanza moja baada ya ingine, juu watakufa pia hao. Watasurvive aje na hawana mtu wa kuwapea? So make sure you are a mentor. Mentor mtu pale. Mr. Charles, enda ukalishe mtu pale, kuna idea uko nayo. Elvis hana, Devi hana. Si ile mbaya, si ile ya kumwambia mwongezo kuna nini. Lakini mwambie Devi, bibi. Unajua kitambo walikuwanga wanatandika mabibi, but nowadays tumesema bibi afanywe nini? Hachapi, na si ndoa zimesimama. Yes, hatusikii sijui mama amevunjika mkono juu alikuwa anachapwa, no. So we must be mentors. Huyu alianza kumentor wana wa Israeli, ndiposa watakapoenda kutoka Misri wafike Canaan, wataishi maisha ambayo bado itamfurahisha Mungu. Tusikae hapa na tunakwazanga Mungu. Tusijiite watumishi na huko mbinguni majina yetu imeandikwa kwa vitabu vyeusi. Father lazima akuwe mtu wa continuation. Yes, lazima mzae. Wanaume. Naonanga hata mnazaa na wazimu kwa barabara. Nawaona. Mnaenda mnashika wazimu, mnashika watoto, mnashika kuku, mnashika mbuzi, anything shikable you shika. So saa hizi Mungu anatuambia si ati anything shikable you shika. Now anasema lazima tuendeleze kizazi chetu. Lazima tukue na jina. Kuna watu wameamua saa hii watakaa venye wanataka, watalewa, watatumia vitu havifai, hawataki kizazi kiendelee. Lakini mwanaume umeambiwa lazima tuendeleze kile kizazi. Sijasema lazima ukuwe umezaa yule mtoto, no. Lakini kuna mtoto unaweza amua umzalishe, unaongelesha Fortune. Fortune akikua anajua Pastor Onesimus aliniongelesha, anaenda anatafuta Leo, anaongea na Leo. Leo anakumbuka Fortune aliniambia, Pastor Onesimus alimwambia, anaenda anatafuta mjukuu wa Rieme, anaambia mjukuu wa Rieme. Hivyo hivyo hivyo, lile neno linaendelea. Tunaendeleza neno hapa kwa Biblia kwa sababu kuna mtu aliambiwa na akaambiwa na akaambiwa. Lazima tukuwe na continuation, si kwa kuzaa tu. Tukitoka hapa tuende juu wamesema tuendeleze vizazi, tuendeleze tu kila mahali. Sasa hii nikifunga macho nasikia, oh, Francis alikuwa sijui na mtoto kwa Atieno. Oh, mwingine ni kwa Kanini. Oh, sijui siku nyingine alipatikana na mbuzi, alikuwa anataka aweke huko mtoto. Oh, sijui siku nyingine alipeleka kwa baraza ya wazee 10, alikuwa ameshika mama wenyewe. No, tunasema tuendeleze vitu ambavyo ni vyema katika society.
Katika mazingira ambayo tunaishi. Wewe ni pastor, ninataka nione mentor mwingine kama pastor, mtu continuation yako. Wewe ni mwimbaji Elvis, wacha kutuvunja mifupa. Unajua sasa nasikia hii ya mgongo inaenda hivi, mambo umefanya. Lakini nataka siku Elvis hauko kuna mwimbaji. Hao watoto wanaweza imba. Mama kanisa, ninaonanga wewe hizo na sheka. Siku nyingine nilijaribu kushika mikono nayo ikanishinda, nikarudisha. By the way, mimi nilirudisha. So tunataka wakati hauko, wakati umezeeka, wakati tutafunga macho, mtu asikudanganye unaishi forever. No. By the way, tutafunga macho. Be rest assured. Ukipita pale Huruma ukiona sanduku usimame dakika 2, uangalie ile inanitosha ama ni hii? Ni hii ya black ama ni hii ya white? Angalia hiyo sanduku na ujue utafunga macho. So wakati tutafunga macho, ni nani ambaye ataendeleza kile kitu nilikuwa nacho? Nani atakuwa akisimama hapa akihubiri hapa kwa kamera? Pasi ukitoka na mimi nitoke, Devi atajaribu lakini atakuwa kwa keyboard. Tumeisha. So tunataka mtu ambaye atende, tuhakikishe katika society kuna mtu anaendeleza jambo. Hiyo biashara, funza mtoto wako. Kuna hii nini inaitwanga Amish family, wanakuanga mostly USA. Wale watu hawasomi, wale watu unazaliwanga ukijua inafaa niende wapi. Na wale watu hizo biashara zinakuanga inherited. Mtoto akishazaliwa akiendelea endelea, unamuingiza kwa biashara, unamfunza hiyo biashara, but they are very rich. Ndio wanakaanga ushago ushago, lakini those people are very rich. Kama hawakubali gari, hawakubali hizi vitu za nini, but wamemodify tu baiskeli twao tu ajabu ajabu, vitu zingine funny funny, na wanaendanga nazo kwa barabara. Those people are rich. Wewe uko na kazi yako ya mikono umenyamazia. Wewe ni mtu wa kujenga. Hapa kanisani kuna kijana hana kazi, hutaki kumsaidia, unasema huyo ni Mluya na mimi ni Mkikuyu, huyu naye ni Mjaluo na mimi nakuanga Mkamba. Wakati utafunga macho ama wakati siku yako ya kutolewa ushuhuda itafika, nitasimama niseme mimi nani alinifunza mjengo, hata kama hakukuwa wa kwetu, lakini alinifunza hii kazi ya mikono. Mi hukumbuka babangu, kuna watu babangu alikuwa fundi mkubwa sana wa kushona manguo, na pale Eastleigh kuna watu wengi wanaweza testify, Oria amewafunza sana kazi ya mkono, na amefunza mpaka alikuwa anafunza ndugu zake wale mliona pale wengi sana ni washonaji. Hata kama waliacha hiyo kazi, but wako na hiyo knowledge. Na walikuanga wanasimama wanasema huyu alinishika mkono akanifunza hili. Wewe ni nini umefunzana? Wewe ni lawyer, umefunza nani kukua lawyer? Uko tu hapo, kazi yako ni kuingia, hatujui unafanya nini, tunakuona, tunawachana na wewe. Wewe utahukumiwa kwa hilo jambo, maana unaitwa baba. Kitu ingine tukiendelea kumaliza, lazima ukuwe leader, lazima mtuongoze. Hiyo nishaongelea kwa hizo zingine, but lazima mzee baba ukuwe ndio kiongozi. Lazima utuambie venye tutaenda, lazima utupe mwelekeo ambao Mungu anafurahia nayo. Lazima utuongoze, utuambie hapa kunaenda vibaya. Sasa unaona venye wanaume wanatufanya kwa hii nchi, kwa sababu hamuna characters za leaders. Mnatuua, mumetumislead, mumetuchanganya, hatujui tuende left, hatujui tuende right, hatujui tufuate wenye wako mbele. We are confused. But all in all, sisi tunaitia mwenye sasa ako juu. Juu sasa wenye alitupea watuongoze wametumislead. Na ndio unaona wamama wamerudi kwa magoti, wanalilia watoto wao, wanalilia ndoa zao. Cause wenye walikuwa trusted, washikilie wale watu, they are no more there. Wameamua kuenda kwa upande mwingine. Mwanaume lazima ukuwe investor. Point ya 7. Lazima ukuwe investor. Hata kama wewe ni mtu wa kufagia, invest for your kids. Hata kama utasema hii 50 bob ni ya Eva, na hii 20 bob ni ya John, na hii 10 bob ni ya huyu, but kukuwe na kitu ambacho mtoto wako atashika. Usijali uko kiwango gani. Wengi tunasemanga juu mimi sasa ni mtu wa mjengo, mimi ni watchman, mimi ni mtu wa kufua. Oh, sijui kuna wazee wanafua by the way. Kuna wazee wanafua sasa mpaka wanafanya kazi za nyumba. But kwa hiyo kiwango, invest for your family. Hawa watu kesho kuna mtu atasema hii kitu babangu aliweka, hii shamba babangu alinunua, haya magari nilirithi kutoka kwa babangu. To make sure tuna invest.
Tusitoke tu duniani tunaacha watu wanapigania mili, wanapigania manguo, hakuna kitu ya maana wanapigania, wanauana tena. Pia hawa hawana kitu wameinvest. To invest, to make sure kuna inaitwa in what? Investment iko mahali umeweka ni kwa ajili ya watoto wako. Whether ni biashara, whether ni mbuzi. Mbuzi ni how much by the way? Wale tunanunuanga mbuzi wa Kamba. Mko wapi na Wakikuyu? 1500. 15,000. Kale kanaruka rukanga. 35. Hako kenye kanaruka na mbuzi, by the way, mwaka ikiisha kashamaliza kurukaruka, kashaanza kuzaa double double. Hiyo 35 si uende ununue, utafute mahali. Haya, kama una hapo mahali pa kuweka, tu invest, tuamue kama kanisa, tunataka hii kanisa, tunataka tupate mashamba. Tunataka mtu akuwe na kaplot kake hata kama ni 50 by 50. Utaweka hapo kambuzi kako, utawachia watoto wako mahali pale. Tuangalie tu vitu ambavyo tutawacha wale watoto wakisema, hata kama mimi niko na matrela na mandege, lakini haka kapisi ni kababangu aliniwachia. Hii gari wacha ikae tu hapo, mkwange tu mkimaintain hii gari babangu aliniwachia. Tukue investors. Unaweza kuwa unasafa na uko kwa nyumba ya baba na hujui. Some of us, maisha ambayo tunakaa ni kwa sababu kuna baba ambaye aliamua tu kukuwa absent na akaamua hata simama. Na ndio maana tunaishi maisha ambayo tunakaa. Tunataka wababa ambao watanena blessings. Kuna watumishi katika hii nyumba. Tunataka hao watumishi wanene blessings ndani yetu. Wakati Yakobo aliachia ni Ruben, alimlaani kwa sababu ya mambo aliyoyafanya. Tunaona Musa anakuja anambariki. Anamuondoa katika ile laana. Haijalishi nilizaliwa bila baba ama nilizaliwa na yeye, lakini kunaye baba ambaye anaweza kuja kunena baraka ndani yangu. Tujifunze kunenea watoto wetu baraka. Pastors, muitange hao watoto wetu, mnawanenea baraka each and every day. Ndipo hao watoto watakapo grow, hata kama kutakuwa na watakosa yule baba, lakini kutakuwa na baba ambaye watakuwa wakikumbuka, wanasema baba wangu wa kunizaa hakukua, lakini kulikuwa na baba ambaye alikuwa anaitwa Onesmus, alikuwa anaitwa Fred Gachanja, alikuwa anaitwa Charles, alikuwa anaitwa Kimani. Tusimame kwa ajili ya wababa wetu. Tunaambiwa katika kitabu cha Yeremia, wako wapi wale wamama ambao wanajua kuomboleza kwa sababu ya nchi? Waje waomboleze ni kwa sababu ya nchi yetu. Watoto wetu wa kiume wanamalizwa, watoto wetu wa kiume wamepotoshwa, wamekuwa misled. Kumekuwa tu na tuvitu tunakuja, what a man can do a woman can do better. Mtoto anagura akijua ndio mimi nisipoenda kazi bibi yangu anaweza enda, nisipofanya hivi bibi yangu anaweza fanya. Kuna vitu tu society imekuja tu ikabadilisha vitu, social media imekuja ikatusaidia kuharibu zaidi. Badala ya tuendeleze injili pale kwa social media, tumeamua kuna vitu zinapostiwa na pia sisi tunazisoma, tuna like na tunasema hiyo ndio inafanyikanga nowadays. Badala ya tukashifu tuone hii nayo imekuwa mbaya, but tunasema inafanyika. Tunataka tuombe ni kwa ajili ya waume wetu, na tukishamaliza kuomba ni kwa ajili ya wababa wetu, waume wetu, watoto wetu wa kiume. Tunataka mababa zetu ambao wako mahali hapa wanene baraka ni kwa sababu yetu. Na sisi najua mkishanena baraka ni kwa sababu yetu, ninajua tutakuwa salama. Praise and worship. Kujeni mtupee worship moja, worship moja tu. Tunataka tuombe ni kwa sababu ya baba zetu, alafu hao wa baba wanene. Hata wewe kama mzee wako ako hapa ama hayuko, baba yako ako hapa ama hayuko, shikia yule mtu imani akiwa mahali pale. Leo hii baba zetu tunataka tunene baraka ni kwa sababu yenu. Sisi wamama, Mungu ametupea kinywa ambacho kinakuanga na urahisi kufika mbele za Mwenyezi Mungu. Tunataka tunene jambo la baraka juu yenu. Tunataka tunene jambo ambalo ukienda kukaa pale utasema wale wamama wa kanisa kuna jambo walisema, na ninajua mtabarikiwa. Ni kwa sababu tumerelax tu na tuka assume all is well. Mambo iko hivyo, lazima itakuwa hivyo, but for us haitakuwa hivyo, lazima itaenda kulingana na Mungu jinsi apendavyo. Tunataka tuombe tu ni kwa ajili ya waume wetu, na usisikie umechoka, lazima hiki kitu kitakusaidia. Uko na mtoto mvulana, Utakuwa na yeye. Hata kama uko na wasichana, utakuwa na mjukuu ambaye ni mvulana. Ai, hataenda katika njia za wanadunia, ataenda katika njia za wana wa Mungu. Hataenda kwa sababu ya ulimwengu. Kizazi chako kitaenda kwa sababu ya kusudi za Mwenyezi Mungu. Tusiseme tu ati kuko hivyo. Tupe worship moja moja tu, ile ambayo ni fupi kidogo kuliko some of us hapa, ni fupi kuliko some of us kwa ibada, na tunene baraka. Na nikimaliza nitaachilia kwa baba zetu ambao wako hapa, we na shema kweli kweli, kwa baba zetu ambao wako hapa, ama mababa wa baba wetu ambao wako katika ibada, wanene jambo kwetu, na tutamaliza na the grace tukienda home. Sawa sawa. Yes, worship moja.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili,
Wastahili ewe Bwana,
wastahili,
wastahili ewe Bwana,
oh, wastahili,
wastahili ewe Bwana
kupokea,
kupokea utukufu.
oh, wastahili,
Wastahili ewe Bwana,
oh, wastahili,
wastahili ewe Bwana,
oh, wastahili,
wastahili ewe Bwana
Yesu, kupokea
kupokea utukufu.
Bwana Mungu, wastahili
Wastahili ewe Bwana,
wewe, oh, wastahili, Simba wa Yuda wewe,
wastahili ewe Bwana,
wastahili
wastahili ewe Bwana
wewe kupokea, kupokea
kupokea utukufu.
wastahili wewe Yesu wetu, wastahili wewe Baba yetu, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu.
Oh, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana.
Tunasema Bwana
Wastahili ewe Bwana,
wewe, wastahili,
wastahili ewe Bwana,
wewe, wastahili
wastahili ewe Bwana
wewe Bwana
kupokea utukufu.
kupokea
Tukiwa tu katika hiyo hali, ningeita mama yetu mmoja aje aseme jambo, ni kwa sababu ya wazee, alafu I'll commission the wazee waseme jambo kwa ajili yetu. Mama mmoja aje aombe, ni kwa sababu ya wababa wetu, na tuombe kibali.
Mungu akarejeshe wazee wetu, akarejeshe wababa ambao tuliona katika Biblia, akarejeshe wale wanaume tuliona. Akishamaliza nita commission wazee wetu, oh, waje waseme jambo. Aminia mzee, aminia huyo mtoto, aminia ule mjukuu. Bora ni mtu ambaye ataitwa baba mahali pale. Aminia wazee wetu mahali hapa, na ninajua Mungu atakuwa wa ajabu.
Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mchana wa siku ya leo Bwana, maana wewe ndio baba yetu uliye juu mbinguni, maana wewe ndio kimbilio letu na tumaini letu Bwana. Tunakuinua na tunakuheshimu Bwana mchana wa siku ya leo, kwa sababu wewe ndio msaada wetu wa karibu Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wazee katika kanisa hili Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya wachungaji wetu Bwana mahali hapa Mwokozi. Asante kwa sababu umenena na wazee siku ya leo Bwana, ya kwamba kama vile Bwana uliwaumba wakawe vichwa, wakasimame kama vichwa katika kanisa, katika kule nje Bwana, katika nyumbani mwao Mwokozi. Na mchana wa leo tunaomba ya kwamba mfalme wa amani, ya kwamba utazidi kuwashika mkono Bwana, wakazidi kusimama kama vichwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukawe msaada wao wa karibu katika jina la Yesu Kristo. Hata wakati mambo ni magumu, hata wakati mambo yanaenda mrama Bwana, ukawe msaada wao wa karibu katika jina la Yesu Kristo. Wasibanduke Bwana kwa ile nia uliwaumba wakawe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wakawe vichwa na wala si mkia katika jina la Yesu Kristo. Wakaongoze Bwana Yesu, wengine wakawafuate katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu wewe ndio Mungu wao, wewe ndio baba yao mfalme, ninaomba ya kwamba utawapa hekima katika jina la Yesu Kristo. Wanapozidi kusimama kama wazee, wanapozidi kusimama kama baba, ninaomba hekima yako ikawe juu yao, maarifa ikawe juu yao, ufahamu ukawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Hawa wazee watasimama kama kielelezo chema katika kanisa, katika taifa, katika jina la Yesu Kristo. Shakatarabaganda. Hekima yako Bwana isiwapungukie kamwe katika jina la Yesu Kristo. Oh, shakatarabaganda. Tunakushukuru Mwokozi because of these fathers, oh God. Baba, ninaomba msamaha kwa niaba yao Mwokozi, mahali walikuwa wamepungukiwa Bwana, mahali walikuwa wameinama Mwokozi, mahali ambapo hawakuwa wamesimama kama baba Mwokozi, naomba msamaha kwa niaba yao Mwokozi. Na kuanzia leo Mwokozi, nguvu zako zikashuke juu yao Mwokozi, wakasimame kama baba, wakasimame kama wazee katika nyumba zetu, wakasimame kama vichwa katika jina la Yesu Kristo. Wasipungukiwe Mwokozi. Hawa wazee Bwana, ninaomba ya kwamba utawaheshimisha kwa sababu wewe ndio Mungu wao katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote utawatuma, mahali popote waendapo Mwokozi, wewe utawaheshimisha Bwana, kwa sababu hawa ni wazee na wameitanishwa na wewe Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Tunanena baraka zako juu yao Bwana, wasipungukiwe Mwokozi. Wale wanakulilia kwa sababu ya kazi, hawajui watatafuta chakula cha watoto wao namna gani. Naomba milango ya mbinguni ukawafungulie hawa wazee, wakapate kazi, wakapate biashara, wakaweze kukimu mahitaji ya jamii zao katika jina la Yesu Kristo. Rekabaganda bashanda. Hey. Rabashendere baganda makayande. Father, we thank you, we thank you, we thank you, our Father. Maana wewe ndio baba yetu na Mungu wetu sisi wote. Siku ya leo Mwokozi, tunakuheshimu zaidi kwa sababu umetupatia hata watoto wa kiume Bwana, umetupatia hata wajukuu wa kiume Mwokozi. Ninaomba ya kwamba hawa Watasimama hata na neno lako Mwokozi, watasimama kama manabii, watasimama kama makuhani, watasimama katika taifa hili la Kenya kwa kuongoza Bwana kwa ile njia unataka wakaongoze katika jina la Yesu Kristo. Baba, watoto wetu wa kiume Baba hawatapungukiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwema Mwokozi. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umenena nasi Bwana, na kama vile umewanenea Bwana, wakawe kielelezo chema, wakakae na watoto wao wakawafundishe Bwana mambo yako, neno lako Mwokozi. Saidia hawa wazee wakasimame wakafundishe watoto wako Bwana, watoto wao neno lako, jinsi watakavyokaa, jinsi watakavyotembea katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunaombea wale watoto ya kwamba watatii wazazi wao, maana kuna baraka katika kutii Bwana Yesu. Hata wewe umesema katika neno lako ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Ukatusaidie Bwana, na usaidie wale watoto umetupa Bwana, wakaweze kuwa watiifu katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mwema Bwana. Tunakushukuru na tunasema ni asante. Tunasherekea Bwana pamoja na malaika tukitangaza ya kwamba hawa wazee hawatapungukiwa na chochote, ya utakuwa mlinzi wao, utakuwa kiongozi katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, kama vile umesema katika neno lako in the book of Psalms 23 ya kwamba wewe Bwana ndio mchungaji wao, hawatapungukiwa na chochote. Natangaza hili neno lako juu ya wazee ya kwamba wewe ndio mchungaji wao, hawatapungukiwa na chochote. Utaongoza nyayo zao mahali palipo na maji matulivu katika jina la Yesu Kristo, mahali palipo Bwana na amani katika jina la Yesu Kristo, mahali watapata mkate wao wa kila siku, utawaongoza Mwokozi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukawe mlinzi wao, ukawe tumaini lao katika jina la Yesu. Tunasema ni asante Mwokozi, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Mwokozi. Baba, zidi kutenda mema na makuu juu ya maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen.
Amen. Asante sana. Kwa sababu ya hilo jambo pia hao wanahitaji maombi. Na asante sana mama yetu